Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia wananchi Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kupitia msemaji wao. Hapa nazungumzia bwana Ali Shaban Kamwe. Unafahamu ya kwamba hivi karibuni kumekuwepo na mkanganyiko kwa kile ambacho kinachozungumzwa kuhusiana na Ally Kamwe, kuhusiana na malalamiko ambayo anayatoa kwa waamuzi pamoja na shirikisho la soka kuhusiana na mienendo ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na timu ambazo huwa anacheza nazo. Makosa ya kibinadamu yalikwenda kumnyanyua Ali Shaban Kamwe na kuweza kutoa kauli zake ambazo kwa sasa zinatafsirika kama utovu wa nidhamu. Sasa unaambiwa mambo yamekwiva huko, ambapo jana kamati ilikaa ya maadili na iliweza kuwaita Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally kwa kile kilichoweza kutokea. Sasa unaambiwa kamati mara baada ya kukaa na kujadili kuhusiana na shauri la wote wawili, hatimaye wameweza kutoa maamuzi. Ni maamuzi gani hayo? Utakwenda kujua hapa hapa kila kitu, kwa sababu nimekusogezea, utakwenda kujua sababu na chanzo ni nini. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali wanazungumzia Young Africans. Bana, kuelekea dabi ya Kariakoo unaambiwa mambo yameanza kuwa ni mazito, na uzito wake ni kile ambacho kinachokwenda kutokea katika ile ambayo inaitwa lungu, kupigwa kwa Young Africans kwa kile ambacho kinachoendelea. Bana, unafahamu hapa katikati kumekuwepo na malalamiko mengi sana juu ya waamuzi hususan katika mechi za wekundu wa Msimbazi Simba, huku Ali Shaban Kamwe akionekana kutokupendezwa na yale ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha klabu ya Simba, waamuzi kuonekana kama wanaweka upendeleo kwa klabu ya Simba. Hivyo basi Ally Kamwe akawa anazungumza na kuandika kurasa nyingi kwenye mitandao yake ya kijamii kuhusiana na yale yanayoendelea. Unaona bana, ni kama vile anaona kama kamati ilikuwa imeweza kukaa kimya, haifanyi kazi yale ambayo yanatokea katika michezo ya Simba Sport Club. Sasa kamati ikaweza kuona kama kile anachokifanya Ally Kamwe ni kama utovu wa nidhamu kwa kile ambacho kinachoendelea. Sasa kamati ikawa imeweza kuwaita kwa siku ya tarehe 4 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ambapo iliweza kuwaita katika kamati ya nidhamu kuweza kujadili ama kuwaoji kwa kile ambacho walichoweza kukifanya, ambapo shabiki mkubwa wa Young Africans yeye aliweza kuzungumza kile kilichoweza kutokea, kwa sababu hapa nazungumzia Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe walivyotoka pale hawakuweza kuzungumza jambo lolote. Ni kama vile waliweza kuzibwa midomo kwa kile ambacho kinachoendelea, pengine kwa sababu maamuzi yalikuwa bado hayajatolewa. Hiyo ilikuwa ni kwenda kuhojiwa sasa na kusubiri kamati iweze kukaa ili kuweza kuangalia namna ya kuweza kuyapitia mapitio yao. Sasa ukipitia katika ukurasa wa shabiki mkubwa wa Yanga anaitwa Castro Yanga, yeye anasema kwamba hiyo michezo yenu ambayo mnataka kuleta kamati ya maadili ni ya kitoto sana, na pengine kama kosa msemaji wa Yanga akafanya Februari 13 Maamuzi ndio yaanze kufanyika wiki hii. Unaona bana, akasema punguza mahaba na timu yako. Tushapata taarifa kuwa mnataka kumfungia msemaji wa Yanga, alafu msemaji wa timu yako mumpe faini ya milioni 1. Hapa sasa anazungumzia kwa upande wa Ahmed Ally na onyo kali. Unaona bana, wananchi tupo bize wiki hii kujiandaa na dabi. Unaona bana, tawi la Mabibo Makolo, wapeni hamasa timu yenu tu, michezo ambayo mnafanya nje ya uwanja itawagharimu. Unaona bana, kwa kile ambacho yeye anakizungumza ni kwamba pengine anaona ya kwamba kwa nini makosa yalitendeka Februari 13 yanakuja kutolewa maamuzi wiki moja tu ama siku kadhaa unaweza kusema, kwa sababu leo ni tarehe 4 na dabi ni tarehe 8 na tarehe 8 ni siku ya tukio. Kwa hiyo unaweza kusema ni kama bado siku tatu kuelekea dabi, ndio maamuzi yanakwenda kufanyika. Nini ambacho kinachokwenda kutokea hapo? Ndio maana shabiki huyo ameweza kuandika hivyo kuhusiana kile kinachoendelea kwa sasa. Pengine yeye kwa mtizamo wake anaona ni kama vile wanakwenda kukaziwa kuelekea tarehe 8, kwamba labda pengine anaona wanatendewa vile ambavyo sio sawa. Unaona bana. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi juu ya taarifa hiyo kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ukiweza kuona namna gani ambavyo wanaanza kila mmoja kutafuta pa kutokea. Unaona bana, kwa sababu huu ni mchezo mkubwa, na ikumbuke kwamba huu mchezo ni hapa nazungumzia mchezo wenye hadhi kubwa kweli kweli, na katika mchezo huo wanakwenda kutoa tafsiri pengine ya nani anaweza akawa bingwa msimu huu, kwani pindi watakapoweza kumalizana hawa wawili wakubwa, basi juu ya kwamba leo kwamba kitakachokwenda kutokea ni kwamba kila mmoja ataanza kucheza michezo yake. Unaambiwa kila mtu ashinde michezo yake. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Young Africans ndio wanaongoza akiwa na michezo 22, Simba ana michezo 21, ana mchezo wake mmoja wa mkononi dhidi ya Tabora. Hapa nazungumzia huyu si mwingine bali ni Tabora. Hapa nazungumzia kumrazi, hapa nazungumzia Dodoma Jiji. Ndio mchezo wake ambao kucheza, kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa kipolo uliweza kutokea ajali, Dodoma Jiji waliweza kupata hivyo kuweza kucheza mchezo na ukasogezwa mbele. Hapa Simba ana michezo 21 kama nilivyokuambia, alama ni 54, Yanga 58. Simba akicheza mchezo wake dhidi ya Dodoma, basi anafikisha jumla ya alama 57 pindi ambapo atakaposhinda mchezo huu. Akidraw anakuwa ana alama 55, akipoteza zinabakia hizo hizo. Kwa hiyo utakwenda kujua kila kitu. Bana, wewe niandikie maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuelekea dabi ya Kariakoo. Matukio ni mengi, muda ni mchache. Unafikiri nini kinaweza kutokea katika kamati ya maadili? Je, wataweza kuwafungia kina Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe? Tusubiri kuweza kusikia yapi yatakayojiri. Weka maoni yako hapo chini katika upande.